To four, the wrangles that continue to rock the party. Remember, there are two factions, one led by the EALA Member of Parliament, Kanini Kega, the other one by the Secretary General, who, each side is claiming to be bona fide by Jeremiah Kioni. And of course, this has created some reactions from leaders, especially in central Kenya, the mountain region. We are joined by Clement Masombo for this and much more. Clement, over to you.
Well, good morning, Maringa. Indeed, that NDC but that was called by the Jubilee Party from President Uhuru Kenyatta has elicited reaction from various factions. Remember, we have two factions, one supporting the Kanini Kega and another one supporting Jeremiah Kioni, and both are claiming to be the Secretary General of that the much coveted Jubilee Party. But then even yesterday here in Nyeri, we had two groups of supporters, one supporting Kanini Kega and another one supporting Uhuru Kenyatta. And it is for that same reason that I want to engage some of the residents here from Nyeri County to get their views on what they think about whatever is happening in Jubilee Party. Remember, even some of former leaders who lost in the 2022 general elections are now blaming it on Uhuru Kenyatta. They are saying they gave much of their support. They supported Uhuru fully, and they now want President Uhuru Kenyatta, former President Uhuru Kenyatta actually, to stay away from politics and give other leaders opportunity to lead and hand over the party to other leaders who they are. Of course, when they say that, they mean someone like Kanini Kega and other leaders who are saying they are fighting for the party. Tuanze na wewe, karibia hapa ndugu, tueleze jina lako, alafu kutokana na ule mgogoro ambao unaendelea kwa chama cha Jubilee, wewe kama mkazi wa Nyeri unahisi vipi?
Kwa majina anaitwa Charles Macharia, mfanyi biashara hii Nyeri. Kulingana na ile mgogoro inapoendelea kwa Jubilee, hiyo chama already tulivuja fuja kabla tuingie UDA na tuone pande ile ingine ya Azimio. Sasa kulingana na vile ilivyo, ni our retired president kwanza ajiangalia ako pande gani. Juu hii nyumba tuligawana tukaacha Azimio na UDA. Tukiangalia kama jana, yeye alikuwa amebakisha wenye wa hiyo chama walikuwa wanne tu. Kwa hivyo yeye ni ajue already alimezwa pande ile, lakini alimezwa na watu nne na Jubilee haikuwa na watu nne. Kwa sasa ile tunamuomba yeye ni kwanza aretire, vile tulimpea heshima as a retired president, kwanza yeye aondoke. Akina Kanini Kega tunaona wanafaa. Tukiangalia Jeremiah Kioni, hata kwake yeye mwenyewe hakujichagua, kula yake yeye mwenyewe hakujichagua, hata unashindwa anaongelelea kuhusu nini. So tunawaomba hiyo mgogoro ishe, tujue already hakuna Jubilee na Jubilee ilimezwa na Azimio, naye Azimio wenye walimezwa huko walisema hawatapelekwa huko. Uhuru ndiye alienda na watu nne tu. Pande ile ya UDA huko ndiye tulipeleka Jubilee. Naomba yeye kwanza ajipe heshima as a retired president, akawie kando, awachane na hii mambo ya masiasa. Juu hata akirudi kusiasani, yeye kweli anaenda kushikilia pande gani kwa siasa? A retired president atashikilia pande gani? So ile kitu tunamuomba ni yeye anyamaze, aache serikali yenye tulichagua na yenye alipatiana mamlaka, juu ilikuwa ni wakati yake ya kukubali, wameshindwa na pande ya Azimio. So ni apee hiyo serikali heshima, iendelee na kufanya kazi, izibe ile mashimo walikuwa wameporapora, ili naye Mkenya amke, juu wao ndio wameacha wakiwa wametumaliza hii Kenya. Asante.
Okay, sawa, shukran. Nawe ndugu unasemaje? Retired President Uhuru Kenyatta anasema kwamba alikuwa tayari kuacha siasa, lakini kutokana na ile migogoro ambayo inaendelea katika chama, anasema kuna watu wanataka kumnyang'anya chama, ndio imemlazimisha sasa kurudi tena kwenye ulingo wa siasa. Unasemaje?
Mimi naitwa Mbao, mfanyikazi Nyeri. Ile kitu nasema vile tuliona jana president yule alikuwa president wa nne Uhuru Kenyatta, vile aliongea hata hatukuamini. Mtu akiwa kazini akiretire anaenda kuchunga vitu zake. Sasa ni aibu ameleta. Ameleta aibu juu ya nini? Familia yake itachafuliwa na hii watu. Tuliona Kanini Kega ako tu kwa government. Jana tuliona akiwa na wafuasi watatu, wao wengine walikuwa ODM. Wanavaa nini mavazi ya Jubilee. Sasa tumeona kama ni aibu ameleta. Kwa hivyo sisi tunajua kiongozi wetu ni Rigathi Gachagua, kingpin wa Mount Kenya. Sasa mahali anakujia hata tujui. Yeah.
Kwa hivyo hawachana siasa.
Awachane kabisa, aende nyumbani akachunge hiyo busi, anasema inaibiwa, haitaibiwa tena. Yeah.
Okay, shukran sana. Karibia hapa ndugu, tuseme na wewe kuna siasa kali sana zinaendelea pale katika kile chama cha Jubilee. Wewe kama mkazi wa Nyeri unasemaje?
Jina langu ni Anko Poa. Ni kusema nasema kuhusu mambo ambayo yanaendelea katika chama chetu cha Jubilee. Mimi ni mfuasi sugu wa chama hicho na natambua ya kwamba uongozi ama viongozi lazima wapeane heshima. Number one, our former president Uhuru Kenyatta ni mzee ambaye tunaheshimu na anafaa pia kugroom vijana hawa kama Mheshimiwa Kanini Kega, dada kama Sabina Chege, ili kwa sababu hao ndio viongozi wetu wa kesho. La pili, ni vizuri pia aige viongozi waliokuwa mbele zake kama Mheshimiwa hayati Moi na hayati Kibaki, ili aweze kuangalia vile ambavyo waliendesha siasa zao. Number one, walipomaliza kazi wote walienda nyumbani na wakakimya, wakaendelea kuwakuza na mwishowe wakawa viongozi. Kwa hivyo ni swala muhimu rais wetu mstaafu aangalie vizuri, aone ni vizuri aende nyumbani, atulie, akuze vijana nao ili wawe viongozi wetu wa kesho. Asante.
Okay, shukran. Tumalizie na wewe, unasemaje kuhusu mgogoro ambao unaendelea katika kile chama cha Jubilee?
Nianza na majina, naitwa Mathenge na mimi ni mwanabiashara hapa Nyeri. Mimi nikiona naona ni ile watu wa kujipenda, wataki, yani rais wetu ambaye alistaafu, yeye anaonekana anajipenda sana, hataki kuachilia chama na chama. Kwanza Jubilee si yake, ni ya, na venye alisema si yake, anavaa achilia vijana kina Kanini waendelee juu. Unajua kawaida mtu akizeeka ama akiretire anaondokea. Sisi tungemuomba Rais Uhuru aondokee Jubilee na ile Jubilee iwe chama ya Mount Kenya ikiendeshwa na Kanini na kina Sabina itakuwa sawa. So tungeomba aache siasa, aende nyumbani apumzike na tumpatie heshima inayomfaa.
Okay, shukran sana. Of course, Maringa, those are just sentiments from some of the residents here in Nyeri County. And just as you heard, all of them are appealing to former President Uhuru Kenyatta to quit politics and let those other leaders who are still active in politics to carry on with the Jubilee Party. But this is a conversation that we shall keep following up and speaking to other leaders from this region, both who support Uhuru Kenyatta and those who are condemning his sentiments yesterday during that Jubilee Party NDC in Nairobi. Maringa.
Thank you so much, Clement, for that. Of course, we wait to see how that